Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wala sio Waislamu, tukiwa tunaendelea na kutoa mada za kuelimisha jamii juu ya ni kweli waganga wakati mwingine wanapatia katika ramli zao. Ni kweli waganga wakati mwingine wanapatia katika ramli zao. Tumeona tulete mada hizi kwa ajili ya kuelimisha jamii. Watu wengi wameaminia sana hawa waganga na wamemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wameona waganga wanajua mambo mengi sana kwa akili zao, kwamba wana uwezo mkubwa, anaweza akajua mambo yaliyofichikana, anaweza akajua mambo ya kesho, anaweza kujua mambo ya kesho kutwa. Kumbe hapana kabisa. Tulisema hii ni kwanza ni katika upotovu. Tulinukuu aya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa kabisa mambo haya, anasema ya ayyuhalladhina amanu inama al-khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah anasema kwamba hakika ya pombe, kamari, kuabudia mizimu, kutazamia katika ramli, rijsun min amali shaitani, ni uchafu na ni katika matendo ya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, mjiepushe na mambo hayo ili mpate kufaulu. Kwa hiyo Allah ndiye amethibitisha kwamba haya mambo ni mabaya, tutakiwi kuyafanya. Sasa wewe ukaona umeona ndio imekuwa kazi ambayo inakupa kipato, unapata riziki, lakini riziki ambayo sio halali, riziki haramu, unakula ambavyo Allah amezuia usile kwa hivyo. Lakini wewe umeona ndio maisha yako, unakula kwa ramli, wewe unapiga ramli, unatazamia watu, sawa, fanya, lakini ujue umemkhalifu Allah na ujue umemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwakhalifu Allah na Mtume, basi ujue wewe umejiweka katika njia mbaya kabisa, ambayo katika upotovu mbaya kabisa, ambayo itakuwa sababu ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam, na Allah tunusuru sana na hayo. Nakuombeni sana mtakapopata mafundisho hayo, jilazimishe tu kubadilika. Jilazimishe kabisa kubadilika. Ukilazimisha kazi hizo, basi ni kazi ambazo duniani sawa utapata manufaa, lakini hasara yake sasa ni kubwa kuliko manufaa yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia, tunatakiwa tuache. Ndio maana sisi tumeona tulete elimu hii kwa wazi kabisa, ili kusudi watu waelewe kwamba kupatia mnapatia, lakini sio kama mnapatia nyinyi mnajua ghaibu. La ya'lamu al-ghaiba, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Hakuna anajua ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulisema katika mada iliyopita kwamba mnapatia sana, waganga wanapatia sana, wakati fulani wanapatia ndio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha alimuuliza kwamba vipi, mbona wakati mwingine hawa watu wanapatia? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafika Madina alikuta Mayahudi ndio ilikuwa kazi yao kutazamia, kupiga ramli. Sasa mpaka ikawa inaleta mashaka katika kwa waumini. Mama Aisha akamuuliza, hawa mbona wanakuwa wanapatia? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akatoa elimu hii kwamba hawapatii kwa akili zao kwamba wanajua ghaibu, hakuna anajua ghaibu isipokuwa ni Allah, isipokuwa wao wanapatia kwa kupitia shetani ulionaye katika mwili. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanapatia, lakini hawapatii kwa uwezo walio kwamba wana uwezo sana, ila wanapatia kwa sababu ya msaada wa jini, jini ambaye tulisema ima umerogwa, umerogewa, yuko kwenye mwili anakudhuru, na bado ndiye anawapa wale majini wa mganga taarifa zako. Ukifika tu wale majini wa mganga au lile limzimu la mganga ambalo pia ni jini ameshonewa mganga kwenye mwili wake, lina uwezo, linamwezesha mganga kutazama jini, kumhoji jini ambaye yuko kwenye mwili wa aliyerogwa. Kwa hiyo akishamhoji yule jini atawaeleza habari zako zote zote zote, kwa sababu muda wote unaye, unalala naye, unaamka naye, unaenda chooni naye, popote utakapoenda uko naye. Kwa hiyo anajua habari zako zote, na waliomweka hapo pia anawajua. Kwa hiyo atawaeleza, mimi nimewekwa hapa na fulani, ni jirani yake yuko upande fulani, au ni shangazi yake, au ni ndugu yake fulani ndio amenituma hapa, ndio ameniweka hapa, lakini ni wivu au ni nini, anataeleza mambo yote. Sasa utaona mganga ataanza kukupa habari zile, lakini ni habari ambazo amepewa na huyo jini ambaye uko naye katika mwili. Kwa hiyo sio kwamba wao wanapatia sana, wana uwezo, hawana uwezo, hawajui lolote, hawajui lolote. Na bila msaada wa jini mganga hana lolote, hawezi kujua lolote, hawezi kujua kabisa. Kwa hiyo ni ndivyo wanavyoweza kufanya. Na kuna wakati mwingine kabisa unaona kabisa umekuja wewe kutoka safari, unawezekana ukatoka hata huku Musoma ukaenda Tanga, umeona ukaenda labda ukaangalie mwili wako, yani ukajue tatizo lako, ima ukatibiwe. Kuna watu walishaamini kuna baadhi ya mikoa ambayo kwamba wanaweza sana mambo haya. Kwa hiyo utaondoka, utatumia gharama kubwa. Ukifika tu pale nyumbani unaona mganga kama yuko ndani anakuita jina. Anakuita jina fulani, kuna mtu hapo nje anaitwa fulani, ametokea sehemu fulani. So wewe kusikia tu vile utaona basi hapa ndio nimepona kabisa leo. Kama mimi nimefika sijamwambia mtu hapa naitwa nani, natokea wapi. Mganga yuko ndani ameshajua mimi ni nani, natoka wapi. Nadhani hapa ndipo nitapona. Hapana. Yaani usidanganyike na huo ujinga, huo upotovu kabisa huo. Huo ni usanii wa hali ya juu. Yaani yule mganga hakujua isipokuwa kwa msaada wa jini. Na nawaambieni, na amejuaje? Ima kaweka jini mgetini kwenye mlango wake mnakoingilia, kaweka jini. Ima kaweka jini mpaka stendi. Kuna wengine wanaona kama jini stendi. Yupo stendi, ukishuka tu kwenye gari ameshajua jini yule, anamhoji yule jini, huyu unampeleka wapi? Mimi nampeleka kwa mganga fulani fulani fulani. Ah, sawa. Unatokea wapi? Unatokea sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Huyu anaitwa nani? Anaitwa fulani hivi na hivi na hivi. Wale yule jini anapeleka taarifa kwa mganga. Yaani kazi yake ni hiyo, amewekwa hapo stendi kwa ajili ya kuuliza watu wale wanaingia, lakini aulizi watu, anauliza wale majini wenzake ambao wako kwenye miili ya wanadamu. Kwa hiyo yule jini atampa taarifa muda wote mganga. Wewe unafika tu kule, mganga ameshajua habari zako zote. Au amewekwa getini, majini wamewekwa getini. Yaani ukifika tu pale getini pale, tayari wale majini wako getini wanamhoji yule jini ambaye yuko kwenye mwili wako. Watamuuliza unatokea wapi? Natoka sehemu fulani. Ehe, umekuja kufanya nini? Oh, tumemleta huyu. Anasema anakuja kwa huyu mganga. Ehe, wewe uliwekwa na kina nani? Na huyu anaitwa nani? Yaani kila kitu atauliza vitu vyote. Wakishapata habari zile wanampa taarifa mganga, lakini wanampa taarifa mganga pia kupitia kile mganga alichonacho kwenye mwili pia ni majini. Hata kama alichanjwa kinga, hata kama alichanjwa nini, hata kama alichanjwa, wao wanasema ni mzimu kwa ajili ya uganga, sio mzimu, ni majini tu hao. Nadhani tumefundisha katika mada ambazo zimetangulia. Ukitaka angalia katika channel yetu, kuna mada tumefundisha inasema madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Hiyo tumeitoa karibu na mpaka namba 4. Alafu kuna mada nyingine inasema kweli mizimu ni watu waliokufa. Kweli mizimu ni watu walikwisha kufa. Pia tumeitoa mpaka namba 7 na bado tutaendelea kutoa zingine. Kwa hiyo ukiingia katika hizo zote ukaangalia, yani utapata faida kubwa. Hakuna mganga ana akili anapatia sana, hapana. Mganga yoyote anapatia kupitia msaada wa jini. Mganga yoyote anajua mambo kupitia msaada wa jini. Mganga yoyote anatibu kupitia msaada wa jini, hawezi kufanya mwenyewe. Majini hao ndio atamuotesha dawa, ataenda atachuma dawa, atampa mgonjwa. Majini hao ndio atamwambia mgonjwa anafaa, tutamweza, tutamtibu, atapona. Utaona anakubali. Majini wakikataa huyu hatumwezi, unaona mganga atakurudisha. Lakini wanaosema hawawezi ni wale ambao wanakuwa wamekwisha chukuliwa msukule. Yaani unaweza kwenda kwa mganga, wewe ulikwisha chukuliwa msukule 100%. Kwa hiyo wanajua wewe hata wakikushughulikia uwezi kupona. Au wakati mwingine wanapewa rushwa tu na wale wachawi. Yaani wewe unaposafiri kwenda kwa mganga, wachawi wapo nyuma, nyinyi hamjui tu, watu hawajui. Mnaenda wakati mnahojiana na mganga na wao wachawi wapo. Hiyo ni mada nyingine pia tutaandaa darasa, tutaandaa mada kwa ajili ya kuelimisha watu ili watokane na upotovu huu. Kwa hiyo mganga atapatia sana, atajua umetoka wapi, na jina lako ni fulani, basi atakuita kwa jina. Kwa jina kabisa. Akisha kuita kwa jina, wewe utaona hapa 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 lazima napona, kwa sababu hapa huyu amenijua, lazima nitapona. Utajihakikishia hivyo kabisa. Kumbe hapana, maskini wewe. Hamna kabisa. Kukujua wewe unatoka wapi kitu kingine, na kukutibu upone kitu kingine.
Yaani mganga kupatia wewe mambo yako, kujua ukoje, umekuwaje na nini, kukupatia kabisa na ukaona kweli kanipatia, sio sababu ya wewe kupona. Yaani kwanza kajua kwa msaada wa jini, lakini bado ponyo liko kwa Allah, sio yeye. Hawezi kukuponya, hawezi kabisa. Hawezi kabisa. Kwa hiyo watu wengi unakuta akishapiga simu, akishajua hivyo, utaona atapiga simu sasa, atapiga simu kwa nyumbani, jamani nimefika tu hapa hata sijaingia, mganga ameshanijua, sijamwambia kitu, ameshajua natoka wapi. Ndio utaona watu wengine pia kwenye vyumba vya ibada, kuna vyumba vya ibada watu wanapiga ramlizi. Yaani mtu ukishafika tu unaona yule kiongozi ameshasema kuna mtu humu amekuja leo kwenye ibada yetu, kuna mtu humu leo anaitwa fulani, kuna mtu ametokea sehemu fulani, kwamba wanawezeshwa mambo yale na kwamba na Roho Mtakatifu na nini. Hapana. Yaani huo ni usanii tu. Wameweka viumbe hawa majini katika vyumba vyao vya ibada. Wale majini kazi yao ni kuwapa taarifa. Lakini anapataje taarifa? Pia anapata taarifa kupitia jini aliyenaye kwenye mwili. Wanachanjwa majini hawa, wanachanjwa majini, wanavalishwa mapete. Yale mapete ni majini tu wale. Na wanakuwa wananuizwa wawasaidie wafanye kazi hizo. Lakini wala kwamba hakuna cha hivi kwamba wanao ni wacha Mungu sana, kwamba Allah anawaonyesha kujua ghaibu eti kwa sababu wao ni wacha Mungu sana, wao ni viongozi wa dini, kwamba wao hapana, hapana kabisa. Hapo kuna usanii tu, lakini ni msaada wa jini. Kwa hiyo anawekwa jini sehemu katika nyumba ya ibada, yule jini anakuwa ukifika tu mlangoni anampa taarifa kwamba kuna mgeni ameingia humu, lakini mgeni huyu ametokea sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Lakini huyo jini pia amejua kupitia huyo jini, amemhoji jini, kamhoji jini ambaye uliye naye kwenye mwili. Yaani wewe ukienda kwa mganga au ukienda sehemu yoyote ya ibada ambazo watu wanafanya na mtu akakupatia ukiwa huna jini, hawezi kupatia chochote. Yaani wanapatia kwa sababu watu wengi wamesharogwa, watu wanahangaika na uchawi kwenye miili yao. Wale majini ndio wanabanwa na wale majini waliowekwa na hao matabibu hao waganga hao. Hao kiasi wale majini wakishambana yule jini ambayo umerogewa kwenye mwili, yule jini anawapa taarifa zote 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 zote, taarifa zako zote anawapa. Sasa utaona tu huyo kiongozi anaita fulani, kuna fulani ameingia humu, fulani yuko humu amekuja leo kufanya ibada lakini anaumwa, ametokea sehemu fulani. Nasema uongo, unaona msema ndio baba, ametokea, nasema uongo, nasema ndio baba. Wewe ulikuwa hivi na hivi na hivi, jirani yako ni wa kushoto, jirani yako sio wa kushoto anaitwa fulani, wa kulia anaitwa fulani, wa nyuma anaitwa ndio baba. Sasa utampa sifa kweli na utaamini kweli kwamba hapo utapona. Usanii tu huo, nawaambieni kabisa, huo ni usanii. Tumuogope Allah na wao wanaofanya hayo wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha hapa duniani ni mafupi sana. Sawa, utashawishi watu, utapata pesa nyingi, lakini ni za muda muda tu, kwa sababu lazima uende kaburini. Kaburini utaenda na hayo atakusaidia, na utakwenda kukutana na Mola wako siku ya mwisho. Sisi tunaamini lazima watu watafufuliwa wote, kila mmoja atakwenda kulipa juu ya yale aliyofanya. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waganga na wale wote wanajinasibisha na dini na kwamba wako kwa Mungu na wana uwezo mkubwa wa kujua ghaibu. Hakuna anajua ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilisema katika mada iliyopita, mada namba 1, kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam tulinukuu aya kwamba hajui ghaibu, hajui. Sasa itakuwa wewe kama Mtume wa Allah hajui ghaibu, itakuwa wewe ndio utajua ghaibu. Kwa hiyo tutahadhari sana vitu hivi, ni vitu ambavyo vinapoteza wengi duniani na kesho akhera. Ukishapotea duniani umepotea na kesho akhera. Nyinyi wafanyaji na nyinyi ambao mnakwenda kwa hao wanaowafanyia hivyo. Ndio maana tumetoa elimu kama hii. Wewe ugue utakavyougua, sio lazima ujue aliyokuroga, ikusaidii hiyo. Sio lazima ujue matatizo yako kwamba kwenye mwili wako kumewekwa nini, kumewekwa nini. Hiyo sio lazima ujue. Nenda kwa tabibu akutibu kinachokusumbua. Ndio maana watu wanatakiwa warudi kwenye dua, wasomewe dua watu. Wewe ukienda kwenye dua kunaga kuuliza nani alikuroga. Wewe unatakiwa ueleze una shida gani, una tatizo gani, unaumwa nini. Sio mtu unafika tena kwa tabibu anafanya dua, unalazimisha mpaka kwamba akujue kwanza. Kuna watu wanakuja wanasumbua sana. Hata mimi napata mtihani kama hiyo. Anakuja mtu anasema, "Che, nitazamie nijue kwanza tatizo gani." Sasa na mimi nitakutazamaje? Mimi sina macho ya kutazama. Naambie unaumwa nini ili tumwambie Allah akuponye. Kwa hiyo tunaona watu wengi wamepotea sana na kutazamiwa. Wengine wanapiga simu. Sasa hiyo itakusaidia nini? Kujua una tatizo gani sio kumaliza tatizo lako.
Lakini kwa kukatia nia tu kwamba tunamuomba Mungu tatizo hili liondoke, Mungu atakuondoshea bila hata kujua nani amekuwekea nini, wala hiyo sio sababu. Hiyo yaani unapona, Allah anakuponya kwa sababu mtawakali yeye anakuponya bila hata kujua nani aliyekuroga na nini amekuwekea kwenye mwili. Yeye akusaidie. Wewe sema tu nauma tumbo, tumbo linaniuma hivi na hivi, nauma miguu, nauma nini, kwa uwezo ambao Allah amewapa wale matabibu ambao wanamtawakali Allah, watajua tu kuna maswali yakikuhoja, atajua tu kwenye mwili kuna nini, na mtamtanguliza Allah na mtafanya dua, utaona utakaa sawa. Kwa hiyo ni wajibu tu tuelimishe mambo haya ili kusudi watu wapate faida, wapate elimu na watoke katika upotovu, na itakuwa salama kwao na fi dunia wal akhirah, dunia na akhira watakuwa watu wamesalimika na upotovu huo. Na ingine tunataka kusema ni nini? Kuna watu wengine wanatazamia kwa njia ya eti anatazamia kwa njia ya mtama, mara ulezi, kwamba yeye anatazama kwenye ulezi afu anajua una tatizo gani. Yote ni mambo ya shetani. Yaani hamna eti mtu anatazama ulezi anajua unaumwa nini, hapana. Kinachofanyika pale ni yule mwenye kukufanyia hivyo alishachanjiwa kitu kwenye mwili, na wengi huwa ni wachawi. Wengi wanafanya tiba za hivi, ramli za hivi, wanakuwa ni wachawi. Sasa akishakuwa ni mchawi yule, ana kwa sababu ana kitu kwenye mwili cha amechanjiwa kinaweza kuwaona wachawi, basi kile kitu kitamsaidia kujua wewe una tatizo gani kwenye mwili, ambaye ni jini. Jini lazima analo kwenye mwili. Ndio utaona wote wanafanya kazi za tiba wanasema wana mizimu ya nyumbani. Ile eti mizimu inawawezesha kujua mambo. Huyo ni jini ambaye alichanjiwa, ima na yeye mwenyewe ni mchawi, ima ni jini ambaye amechanjiwa na wazee au wazee wake, au wazee ni wachawi, wazee pia wakamrithisha yeye uchawi. Sasa kupitia ile fursa ya kuwa na kitu hicho cha kuweza kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, basi ndio utaona anatumia ulezi huo kutazama. Lakini wakati mwingine anaweza kuona wachawi, kwa sababu nimesema hapo kwamba unaweza unapoenda kwa mganga unakuta wachawi nao pia wapo. Yaani wachawi walikuwa wamepania kukuchukua wewe, ukienda kwa mganga na wao wanakuwepo, nyinyi hamuwaoni. Sasa wakati wewe unafanya mjadala ule na unazungumza na mganga, na wao pia wanakuwa wanazungumza naye, lakini wewe huwezi kuwaona. Tutakuja kuandaa darasa lingine, mada nyingine kwa ajili ya kuelimisha vitu kama hivyo. Wewe unakuwa kwa mganga unazungumza naye, lakini wachawi naye pia wamekuja wanazungumza naye. Hesabu utakapoambiwa hesabu na mganga shilingi kadhaa, wao nao wanasema kama ni hizo sisi tutakupa zaidi. Kwa hiyo hapo kuna biashara inafanyika. Ndio utaona kuna watu wakifika kwa mganga bado ndiye anazidiwa zaidi. Mganga kala rushwa, mganga akakuuza kwa wachawi. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga usidhani kwamba wachawi unaweza ukawakwepa wewe. Kuna watu wanaweza anaamka kimya kimya kisirisiri, eti anasafiri anakwenda mbali, eti wachawi wasimjue alikoenda kutibiwa. Wewe unajidanganya bure. Yaani mchawi akishakuroga wewe amekuwekea jini, tutaandaa darasa hiyo. Amekuwekea jini na yule jini kajiambatanisha naye. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakifanya wewe, yeye lazima ajue. Ndio maana wakati mwingine hata jini asipokufanyia ubaya, utaona yeye atamwamurisha, mbona sasa hivi, mbona huyo mbona ni mzima, mbona sasa hivi sio hatuoni kama anaugua, hatuoni anafanya hivi, jini anakuumiza zaidi yeye. Kwa hiyo wanakuwa wana mawasiliano na jini na waganga. Kwa hiyo ukisafiri yeye anajua tu. Sasa ndio ukifika pale atampa msaada mganga, mganga atajua kupitia jini uliowekewa kwenye mwili, na hao wanaotazamia kwa ulezi pia ni usanii ule ule. Atavunga anaangalia kwenye ulezi, lakini kwenye ulezi hamnamo kitu mle. Yeye anakutazama wewe ulivyo na hicho kitu ulichonacho kwenye mwili, na anazungumza nacho kwa sababu na yeye anacho. Yeye ndiye kachanjua hiyo jini, na kupitia hiyo jini anamwezesha kujua wewe una tatizo gani, na kama umerogwa atajua kwa sababu hicho kitu ulichonacho kwenye mwili kitampa taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana mambo hayo, tujitahidi sana kutoka katika upotovu huu, vinginevyo tukafa katika hali hii, basi tutakuwa tumepotea upotevu wa mbali kabisa. Allah mwenyewe amesema faqad dhalla dhalalan ba'ida, watu ambao watangangana na maushirikina haya mpaka wakafa watakuwa wamepotea upotovu wa mbali kabisa. Sasa Allah akishasema upotovu wa mbali, sijui wewe utapata salama vipi ambaye unalazimisha kuendeleza mambo haya, unalazimisha kuwapigia watu ramli, unalazimisha na wewe mpigi wa ramli kila saa kwenda kupiga simu, kutazamiwa, kuwatembelea, Kwenda kwa waganga ambako ni haramu kabisa. Sasa sisi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuzuia tusiwaendee. Ukiwaendea na ukawakubalia waliokuambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hutokubaliwa sala za siku 40. Sala zako siku 40 utakuwa unasali hauna kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziko hadithi nyingi pia ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha sana na mambo haya. Na mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikisha katika hayo. Na msubscribe channel yetu pia, tunaomba comment zenu tunazihitaji kwa ajili ya ushauri zaidi, na pia mna share katika makundi mengine kwa ajili ya watu wengine pia wapate faida juu ya mada hizi. Elimu hii tunaitoa iwe sababu pia kuwatoa watu katika upotovu. Kwa watu wengi wameteseka sana, wamezunguka sana kwenye ramli, lakini bado hawajapona. Hawajapona, na ramli zimewapatia kweli, lakini bado hawajapona. Wewe Muislamu ambaye una Qur'ani, jaribu sana kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta matabibu ambao wamesimama vizuri kiakida, yani wana msimamo kabisa ambao hawayumbi. Ukimpata huyo, wallahi lazima wewe kupona ni rahisi kabisa. Lakini ukawa unawapata wale ambao wanajinasibisha pia na ushehe, waganga, anakufanyia hivi bana, anakuwekea na vitu vingine vya ovyo ovyo, hao huwezi kupona, utahangaika sana. Lakini kwa Allah kuna mkato kabisa kabisa, kuna mkato kabisa. Mkimtawakali Allah nyote katika jambo hilo, wallahi lazim Allah hawezi kuacha. Allah anasema fa idha azamta fatawakkali ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilun. Allah anasema mtapoazimia mambo, kufanya mambo fulani, basi mtangulizeni Allah, mtegemeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya Allah yuhibbul mutawakkilun, anawapenda wale wenye kumtegemea. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani tutosheke na hapo. Na kwa mawazo, kwa ushauri zaidi ukihitaji, basi tutafute katika namba 0767 68 48 18 au 0621 047 314 kwa ajili ya mawazo. Ukihitaji ushauri au una shida hizo pia umeshahangaika sana, basi tupigie ili kusudi tukuelekeze namna gani unaweza ukapata ufumbuzi wa jambo lako. Na lakini kikubwa kabisa, acha kabisa upotovu katika ramli, hazikusaidii lolote. Utaendelea kukosana na watu na pia umemjua umemkosea Allah, pia umemkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemkhalifu hao, na lazima njia yako itakuwa ni motoni. Allah tunusuru. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.